An Abi Hurairah radhiyallahu anhu عن النبي صلى الله عليه وسلم. Ni hadithi ambayo amepokea Imam al-Bukhari kutoka kwa sahaba Abu Hurairah radhiyallahu anhu. Anasema mtume wetu alayhi salatu wasalam, yalqa Ibrahim abahu Azar yawm al-qiyamah. Sikizeni hadithi hii kwa makini ya ikhwan. Sikizeni hadithi hii kwa makini. Yalqa Ibrahim abahu Azara yawm al-qiyamah. Nabii Ibrahim alayhi salam atakwenda kukutana na babake Azar yawm al-qiyamah. Wa ala wajhi Azara qataratun wa ghabara. Na katika uso wa Azar kutakuweko na qatara na kutakuweko na ghabara. Na hizi sifa mbili zimetumika ndani ya Qur'an. Katika surati Abasa mwisho mwisho inasemaje? Wa wujuhun yawma idhin 'alayha ghabara tarhaquha qatara ulaika humul kafaratul fajara wal iyad billah. Kwa hivyo katika uso wa babake Azar, babake Adam, Ibrahim alayhi salam ambaye ni Azar, juu ya uso wake kutakuwa na hizi sifa mbili zimekuja katika surati Abasa. Wa ala wajhi Azar qataratun wa ghabara. Qatara ni huzni na asa na masikitiko na kicho na uoga utakuwa katika uso wake. Wa ghabara, na ghabara wanasema wanazuoni wa tafsiri ni lile vumbi ambalo linakuja pamoja na weusi litapiga katika uso wake. Ndio ile yawma tabyadu wujuhun wa taswaddu wujuh. Allahumma bayyid wujuhana yawm al-qiyamah ya rabbal alamin. Ibrahim wakati wa kumwona babake katika hali hii, fayaqulu lah, Ibrahim amwambie babake, alam aqul laka la ta'sini, je, ewe babangu Azar, sikukwambia mimi kule duniani usiniasi? Maneno haya Allah subhanahu wa ta'ala aliyataja kwa kirefu katika surati Maryam. Wadhkur fil kitabi Ibrahima innahu kana siddiqan nabiyya idh qala li abihi ya abati lima ta'budu ma la yasma'u wa la yubsiru wa la yughni 'anka shay'a ya abati inni qad ja'ani min al-'ilmi ma lam ya'tika fattabi'ni ahdika siratan sawiyya ya abati la ta'budi ash-shaytan inna ash-shaytana kana lirrahmani 'asiya ya abati inni akhafu an yamassaka 'adhabun min ar-rahman fatakuna lish-shaytani waliya. Maneno mazito Ibrahim alimwambia babake. Sasa haya maneno Ibrahim alayhi salam wa ala nabiyina afdalu salati wa taslim, atakwenda kumkumbusha babake Azar yaum al-qiyamah. Atamwambia, alam aqul laka la ta'sini, mimi si nilikwambia ewe babangu usiniasi kule duniani? Fayaqulu lah, babake Azar ajibu amwambie, falyawma la a'sik, leo ewe mwanangu sitakuasi. Falyawma la a'sik, leo niambie yale unayotaka kuniambia, sitakuasi. Fayaqulu Ibrahim, Ibrahim aseme maneno yafuatayo kumwambia Mola wake Rabbuna tabaraka wa taala, ya Rabb, ewe Mola, innaka wa'adtani an la tukhziyani yawma yub'athun, uliniahidi ewe Mola wangu ya kwamba hutonifedhehe siku ya watu kufufuliwa.
Wala tukhzini yawma yub'athun yawma la yanfa'u malun wala banun illa man ata Allah biqalbin salim. IBRAHIM alayhi salam amwambie Mola wake, ya Rabb innaka wa'adtani an la tukhzini yawma yub'athun. Ewe Allah, ewe Mola, uliniahidi ya kwamba hutonifedhehe siku ya kiyama. Wa ayu khizyin, na kuna fedhehe gani ambayo akhza min abi al-ab'ad, kuna fedhehe gani ambayo ni mbaya zaidi kuliko huyu babangu kuwa yuko mbali na rahma yako. Fayaqulu Allah, Allah subhanahu wa ta'ala amwambie, ya IBRAHIM, ewe IBRAHIM, inni haramtu aljannata ala alkafirin, mimi nimeharamisha pepo juu ya makafiri. Ya IBRAHIM, kisha amwambie IBRAHIM, Mola wetu tabaraka wa taala amwambie IBRAHIM, ya IBRAHIM, ma tahta rijlaik. Katika riwaya, unzur ma tahta rijlaik, angalia au tizama yale yaliyoko mbele ya miguu yako. IBRAHIM akitizama yale yaliyoko mbele ya miguu yako au chini ya miguu yake, fa idha bidhihin multatikh, akitizama IBRAHIM mbele ya miguu yake akuta kuna dhih bikasri dhal thumma al-ya sakina thumma al-ha. والذيح كما يقول علماء الحديث هو ذكر الضبح. Tizama mbele ya miguu yako. IBRAHIM akitizama mbele ya miguu yake akuta kuna mnyama ambaye ni fisi wa kiume. Dhakaru dhab, dhab ni fisi, dhakar yule wa kiume katika lugha ya Kiarabu ni dhih, bikasri dhal thumma al-ya wal ha. Multatikh, ambaye mwili wake umejaa damu. Fayu'khadhu biqawaimi, achukuliwe mnyama huyo akiwa katika hali hiyo, fayulqa fi an-nar, atiwe ndani ya moto wa jahannam. Huyu mnyama ambaye atamtizama IBRAHIM akiwa katika sura hii na akiwa katika hali hii ndiye babake. Allah subhanahu wa ta'ala atamgeuza awe katika sura ya dhih multatikh, mnyama ambaye ni dhakaru dhab'i multatikhun bidima. Allah subhanahu wa ta'ala fayu'khadhu biqawaimihi, achukuliwe kwa miguu yake, fayulqa fi an-nar, arushwe katika moto wa jahannam, wal iyadhu billah.